Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika mambo ya aina kadha wa kadha, mambo ambayo bila shaka yatabaki kuwa na faida kubwa kwa yoyote yule ambaye atakayeyafuatilia kwa utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo nataka twende katika al-ismu thamini, kwa maana jina la nane, jina ambalo bila shaka lau kama mtu atalitumia jina hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi pale penye ugumu. Na hili ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha ya Kisrayani, ambapo lau kama mtu atajua namna ya kupita katika njia tutakazomwelekeza, basi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi katika kila jambo lililokuwa zito au gumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya inatakiwa yafanywe bil ikhlas, kwa maana unapokwenda kulifanya suala lolote la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kile ambacho unachotamani, basi jitahidi sana ewe ndugu yangu kulifanya jambo kwa ikhlas, kwa maana kwa kutaraji radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu bila shaka atakupa kile ambacho unachokihitaji. Kwa nini tunasema lazima unachokifanya kiwe na ikhlas? Ni kwa sababu ifuatayo. Mmoja katika wasemi anasema alamalu bighairi ikhlasin wala iqtidain kalmusafiri yamlau jarabahu ramlan yuthaqiluhu wala yanfauhu. Anasema siku zote alamalu bighairi ikhlasin, yoyote yule ambaye atakayefanya jambo bila ya kuwa ndani yake kuna ikhlas, kuna kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala iqtidai, wala ikawa mtu anafanya jambo bila kuwa na njia zilizo salama ambazo kwa njia hizo zina nafasi iliyokuwa bora ya kumfikisha mtu huyo katika malengo, basi mtu huyu atakuwa katika hali ya aina gani? Anasema kalmusafiri, mtu huyu atakuwa ni kama jinsi ambavyo unavyomuona mtu anayesafiri, yamla jarabahu ramlan, ambaye amejaza begi lake mchanga. Yani mtu anasafiri lakini ndani ya begi lake amejaza mchanga. Natija ya yeye kujaza mchanga ni nini? Yuthaqiluhu, ni kwa ajili tu ya kulifanya lile begi liwe zito, wala yanfauhu, lakini halina manfaa kwake, kwa maana analifanya begi kuwa zito ambapo itamtoa kibiongo katika kulibeba begi hilo, wala yanfauhu, lakini halina manfaa na yeye. Ndio amali anayefanya mtu yoyote bila ikhlas. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ikhlas katika amali zote ambazo tunazifanya ili malengo yaweze kukamilika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika jina la nane alismu thamin, kwa maana jina la nane katika majina ya Barhatia. Na tukisema Barhatia maana yake tunazungumzia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lugha ya Kisarayani, Lakini pia katika lugha ya Kiibrani, lakini pia katika lugha ya Kiurum pia utaweza kuona katika hali za namna hiyo. Jina la nane linatambulikaje au linasomekaje? Bila shaka jina hili la nane linasomeka Barhashin. Barhashin biwazni tafalin, limekuwa katika hali za namna hiyo. Lakini hili jina Barhashin wa maanahu bil arabia, na maana ya Barhash katika lugha ya Kiarabu, maana yake ya Allah abduka ajibhu, ewe Allah, mja wako anaomba umjibu katika majambo yake. Ukisema Barhashin, maana yake unasema ewe Mwenyezi Mungu, mja wako anaomba umjibu maombi yake katika hali za aina kadha. Waqila, lakini kadhalika baadhi ya watu katika lugha ya Kiibrani wanasema maana ya neno Barhashin maana yake ya Muqtadir, ewe Muqtadir, ambayo ni jina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunakwenda katika kutazama hili jina la nane Barhashin, kwa nani? Liman sauba alaihi amrun, kwa mtu ambaye mambo yake yamekuwa magumu sana, anataka kumwambia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, Mwenyezi Mungu amfanyie sahali katika ugumu wa mambo ambayo mtu huyo anayapitia. Basi twende sambamba tukuelekeze njia zilizo sahihi ambazo ukifanya Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika majambo yako kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema fa'lam ayuha talib ayyadani Allahu wa iyyaka biruhin minhu anna asmaa albarhati hiya alqasamu almuawwalu alayhi min qadimi zaman wa kana alqudamau yasummunahu bilahdi alqadimi walkibriti alahmari. Tunasema fahamu, ewe ndugu yangu uliye mwanafunzi, Allah anipe nguvu mimi pamoja nawe kutokana na nguvu itokanayo kwake, ya kwamba majina yanaitwa Barhati hiya alqasamu almuawwalu alayhi min qadimi zaman, ni majina ambayo watu walikuwa wakiyatumia katika majina ya Allah katika zama zilizopita, kwa sababu ndiyo lugha waliokuwa wakiitumia watu wa zama zilizopita. Wakana alqudama, na walikuwa watu wa zamani waliotangulia, yasumunahu bilahdi alqadim, wakiita ni agano jipya la zamani, walkibiriti alahmar, na wakiita ni kibiritu alahmar. Walikuwa wakiita hivyo baadhi ya watu katika jamii zao na katika maeneo yao. Lengo la msingi ni kuona jina hili la Allah linaloitwa Barhash kwa maana ya Allah au Barhash kwa maana ya Muqtadir, ni vipi tunaweza tukafanya kwa yoyote yule ambaye sauba alaihi amrun, ambaye jambo limemuia zito. Sasa nini anaweza kufanya? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kila la kheri. Ndugu zangu, bila shaka sasa niingie katika kupa maalumati kwa ufupi katika namna ya kuweza kulitumia jina hili. Mathalan, kuna mtu anafanya biashara, lakini biashara zake zimekuwa ngumu sana, zimekuwa nzito. Lakini kadhalika kuna baadhi ya dada zangu wanatamani sana kuingia katika maisha ya ndoa, na wanapata watu wanakuja wanawaahidi katika ndoa, lakini ndoa haitimii. Sauba alaihinna amru ziwaj au amru zawaj, kwao limekuwa zito na gumu suala la ndoa. Sasa tunataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi hawa, Mwenyezi Mungu afanye sahali kwa hurma na utukufu wake. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu katika shughuli na kazi wanazofanya, sauba alaihim al-amru, kwa maana jambo limekuwa zito, kazi wanafanya malipo hawapati, kazi wanafanya neema hawapati, kazi wanafanya baraka hazipatikani. Sasa wanataka Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika ugumu wa majambo yao kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini ufanye? Na tunatoa ilmu hii ili ufanye mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka sisi tukufanyie lazima itakugharimu. Ipo kanuni inayosema in tushghilin nasa tagharam thamana, Kama utamshughulisha mtu aache mambo yake kwa ajili ya kusimamia na kufanya majambo yako wewe, basi bila shaka utagharamia thamani ya kumshughulisha mtu katika kuacha yake na kuyafanya yako, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo tunatoa ilmu hii ili uweze kufanya mwenyewe, ingawa wapo baadhi ya watu anasema mashallah, mimi nitafanya, lakini pia natamani na nataraji sana nifanyiwe na mwalimu. Pia si jambo baya, lakini muhimu zaidi ni kufanya wewe mwenyewe kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini cha kufanya ili kuweza kulitumia jina hili la nane katika majina ya Barhati ambayo ni Barhashin biidhnillah, ambayo lenye maana ya ya Allah au ya Muqtadir katika hali za aina kadha. Ndugu zangu, jambo la kwanza kwa yoyote yule ambaye anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika majambo yake, basi mtu huyo aweke nia baada ya sala ya Isha takriban kwa masiku yasiyopungua 9 yanayofuatana, awe ana tabia ya kusoma Suratul Waqia mara 11. Yani unasoma Suratul Waqia mara 11. Wa fi kulli marratin, na katika kila mara, kwa maana kila ukifika mwisho wa Suratul Waqia taqul, utasema hivi: barhashin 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 mara 507. Kisha ukishamaliza mara 507 utasema ya Allah ya Allah ya Allah mara 507. Kisha ukishamaliza kusema hivyo utasema ya Muqtadir ya Muqtadir ya Muqtadir mara 507. Kisha baada ya hapo utasema maneno yafuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka ya man yaf'alu ma yasha wa yakhtaru wa yahkumu ma yurid lahu lhukmu wa ilayhi turja'u lumur la radda lihukmihi wala muaqiba liqadaihi la ilaha illa anta hayyi lana min amrina rashada wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii pia utaisoma mara 11. Kisha baada ya hapo utaanza tena Suratul Waqia kwa mara ya pili. Kisha ukifika mwisho utasema tena barhashin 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 mara 507. Kisha baada ya hapo utasema ya Allah ya Allah ya Allah mara 507. Kisha baada ya hapo utasema ya Muqtadir ya Muqtadir ya Muqtadir mara 507. Kisha baada ya hapo utasema tena Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma inni as'aluka ya man yaf'alu ma yasha wa yakhtaru wa yahkum ma yurid lahu al-hukmu wa ilayhi turja'u al-umur la radda lihukmihi wa la mu'aqqiba liqada'ihi la ilaha illa anta hayyi lana min amrina rashada wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 11. Kisha utaanza tena Suratul Waqia, utakusoma hivyo mara 11 sura hii Kwa takriban ndani ya masiku 9 yanayofuatana, huku ukimwambia ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mambo yangu ni mazito, mambo yangu yamekuwa magumu, hali yangu imekuwa duni, ahadi zangu hazitimii, biashara zangu haziendi vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kukufanyia yale ambayo unayoyakusudia kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni wewe kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pia ni vyema kujikagua makosa gani unayoyafanya ili uyaepuke yale makosa. Maasia gani unayoyafanya, jikague vizuri ili kuepuka yale maasia, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo yanayofanya mambo yawe magumu na mipango kutokamilika pia ni maasia ambayo tunayoyafanya. Jitathmini, ni jambo gani unafanya we mwenyewe. Ukipata majibu, kuna kitu fulani ninafanya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakimridhi, acha mara moja, mrejee Mwenyezi Mungu, fanya utaratibu huu, Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, darsa hili lifuatishe na darsa hili nenda nalo sambamba. Fanya utaratibu huu, naamini ipo siku utatupigia simu utasema, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefata utaratibu, alhamdulillah, mpaka sasa nimetoka katika hatua fulani na sasa nipo katika hatua nyingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu mashekh zetu Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, kwa kuwa wao wametupa ilmu kubwa kabisa hizi, nasi tunakumegea kidogo sana katika makubwa na mazuri ambayo tumeyapata kwa mashekh zetu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa mashekh zangu Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametupa maalumati haya, nasi tunakumegea kidogo kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya mwenyewe, la utataka sisi tukufanyie, basi lazima huwezi kuziepuka gharama. Ndio maana tunatoa ilmu ufanye mwenyewe biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna ushauri wowote ambao unataka kupata ushauri kutoka kwetu, basi bila shaka ofisi yetu inapatikana Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane. Njoo, tutaongea na wewe, tutakushauri baadhi ya mambo, na huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia sisi ikawa ni sababu ya wewe majambo yako kwenda katika hali ambayo unaitamani na kuitaraji kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.